Huku akionekana mwenye kutabasamu, seneta wa Busia Amos Wako, ambaye pia alihudumu kama mwanasheria mkuu kwa miaka 20, sasa ameitaka Marekani kufichua anayojua kumhusu kuhusu sakata za ufisadi wakati wa utawala wa rais mstaafu Mwai Kibaki na rais wa pili Daniel Moi, ambazo zimepelekea Marekani kumpiga marufuku kusafiri nchini humo kwa mara ya pili.
If indeed the United States of America is a valued and serious partner in the fight against corruption, let them share with me and also make it public for the Kenyans to know the full particulars of the allegations of corruption against me. I must say that I'm confident of my own integrity and have nothing whatsoever to hide.
Wako ameibua maswali kwa nini Marekani imetekeleza toleo hilo kwa wakati huu, huku akieleza masaibu aliyopitia kwenye marufuku ya kwanza wakati wakili wake nchini Marekani aliitaka serikali kufichua peupe madai ya ufisadi.
I'm therefore entitled to ask, where has the utter commitment to the protection of human rights, to the rule of law, to constitutionalism gone in the United States of America?
Hata hivyo, mwanasheria huyo mkuu ameonekana kukerwa na suala nzima la kuhusishwa kwa mkewe na mwanawe ambao pia wamepigwa marufuku kusafiri Marekani.
And my wife and son, and indeed all members of my family, should not be punished for my sins. I do not pretend to be a Jesus to die for other people's sins. I'm just an ordinary Amos Wako.
Wako amekuwa akisafiri Marekani akitumia cheti cha Umoja wa Mataifa kama kamishna wa kamati ya kimataifa kuhusu sheria. Toleo la pili la Marekani siku ya Jumatatu na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Michael Pompeo lilisema hatua hiyo ni kutokana na uzi wa ufisadi. Wako amekuwa akihudumu katika kamati ya uwiano ambayo mojawapo ya suala nzito wanalochunguza na kupendekeza ni marekebisho kuhusu ufisadi. Je, hatua hii ya Marekani itamwacha katika hali gani?
We are 14 members on the BBI. So all of us should be targeted. Why me?
Masaibu ya Wako yalianza mwaka 2009 wakati ubalozi wa Marekani chini ya Balozi Michael Ranneberger uliandikia serikali ya Marekani wakitafuta mwelekeo kutoka kwa serikali kutokana na kuhusika kwa Wako katika sakata za ufisadi za Goldenberg na Anglo Leasing ambazo Wamarekani wasema zilidhoofisha uwekezaji wa Marekani nchini. Wako wanakashifiwa kwa kuwaficha washtakiwa wakuu kwenye sakata hizo kuu za ufisadi. Apollo Kamau, K24 saa 1.